Acha niongee. Akaambia Ibrahim, toka, toka haraka kwenye nchi yenu.
He told Abraham to leave his place, to leave his father, to leave his mother.
Toka kwa baba yako, toka kwa mama yako. Kuna wakati ambao lazima uondokane na mawazo ya familia yenu
There are times you have to leave the mind of your family so that you come out.
ili utoke, ili utoke. Ndio maana hata katika dunia
No wonder in the world,
watoto wengi wanaofanikiwa ni wale ambao anaamua kusema sitafia hapa, ninatoka kwa wazazi wangu, ninaenda kule kokote.
the children that succeed are those that say, I'm not going to die here. I'm coming out from my parents. I'm going anywhere.
Na wengi wakirudi yuko juu tayari.
And when they come back, they're up, they've succeeded.
Sema amen. Huwezi kujifunza kuwekeza,
You cannot teach yourself to invest
yes, bila kuachana na watu fulani.
without leaving other people,
Ili uwe mwekezaji,
so that you can be an investor, a business person.
mfanya biashara, ni lazima kuna viwango vya watu waachane nao.
It's a must. There's some levels of people you have to leave.
Hicho nimejifunza na nimegundua.
I have learned and I know that richness, it will not come to you if you have the same people of the same level.
Utajiri hautakufuata kamwe ukiwa na watu wa level ile ile kila wakati. Lazima ujifunze kutoka level ya watu kwenda level nyingine, kutoka level hiyo kwenda tena level nyingine.
It's a must that you have to teach yourself to live at the level of people, to go to another level, to leave that level, to go to another level.
Sema amen. Problem ya Waafrika wengi,
The problem of most Africans,
akishafika sehemu akapata kila alichokuwa anakitamani sana,
if they reach a place and they get what they were wanting so much, they remain in the same level.
anabaki kwenye level hizo hizo, anakaa level hizo hizo, na anakaa na watu wa level hiyo hiyo, na anakaa kijiji hicho hicho.
They remain in the same level. He stays with the same level. He stays in the same village.
Kamwe hautaenda mbali.
You will not go very far.
Maisha ya Ibrahim
Abraham's life,
yalikuwa ni maisha ya kutoka.
it was a life of coming out.
Mungu amwambia toka, akatoka.
God told him to come out. He went out.
Ameenda nchi fulani, njaa imetokea, Mungu akamwambia toka, akatoka.
He went to another country. There was a famine. God told him to come out. He went out.
Akaenda nchi hiyo nayo, kila anakokwenda kuna level nyingine inaongezeka.
He went to another country. Everywhere he was going, there was another level that was increasing.
Kwa ili utoke kwenye kaburi la umaskini,
So that you get out of the grave of fear, you have to teach yourself to come out.
lazima ujifunze kutoka. Ili utoke kwenye kaburi la umaskini, nilikwambia pia lazima uwe mtu wa imani.
So that you get out of the grave of poverty. I told you you have to be a person of faith.
Sema amen. Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni kuwa na uhakika.
Faith is being
Kuwa na uhakika.
sure.
Being sure, yes. Hallelujah. Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
It's being sure of things that are to come.
Ni kuwa bayana
It's the evidence
ya mambo yasiyoonekana.
of the things that are not seen.
Na ukitaka kuwa juu kiuchumi, lazima imani yako iwe juu kiuchumi.
And if you want to be succeed, your faith has to increase.
Sema amen. Na imani haizaliwi na kitu kingine, inazaliwa na neno la Mungu.
And faith is not born with anything else. It's born with the word of God.
Sema amen. Na neno la Mungu laweza kukwambia chochote.
The word of God can tell you anything.
Tunamuona Ibrahim, Mungu anamuinua kiuchumi, lakini kwa imani anaitwa baba wa imani.
We see Abraham, God is lifting him economy, but by faith. He's called the father of faith.
Kusikia sauti ya Mungu kutoka pale alipo aende asikokujua ni imani.
To listen to the voice of God, to go somewhere where he doesn't know, it's faith.
Sema amen. Kusikia sauti ya Mungu, kuchukua mtoto wake wa pekee na kwenda kumtoa mbele za Bwana ni viwango vya juu vya imani.
To listen to the voice of God and to take the only child and to go and sacrifice it, it's another level of faith.
Sema amen. Imani hadi imani.
Faith until faith.
Hallelujah.